Ndio.
E bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Yapi hayo?
Mji unazidi kuzizima. Usitukane mamba kabla hujavuka mto, Waswahili wenyewe wanakwambia. Makers Gang.
Makers Gang.
Makers Gang.
Gang.
Tukisema Makers Gang bwana, tunamaanisha Wasowiso pamoja na Jimeka.
Wasowiso. Jimeka.
Jimeka hawa ni wasimamizi wa baadhi kwa wasanii wa kizazi kipya, au tuseme wasanii wa hata wa Kongo. Yaani wao wanasimamia wasanii, msanii yoyote ambaye anajua kufanya kazi vizuri.
Ndio.
Ndio maana wamejiita Makers Gang.
Makers Gang.
Hawa kama kwa wasikilizaji ambao wamesahau, walikuwa wanamsimamia msanii Meja Kunta, na walikuja hapa hapa studio, kulikuwa kuna kisanga cha kudaiana magari.
Meja Kunta ndio. Miaka mitatu nyuma.
Miaka mitatu nyuma huko walirudishana maneno mpaka kutaka kupigana, purukushani ni za huku na kule, na Meja Kunta kusema mimi sasa sitaki kusimamiwa na mtu yote, najisimamia mwenyewe mimi kama mimi.
Ugomvi kwa mkubwa hapa. Na nakumbuka chanzo cha ugomvi wote baada ya show ya Mwenge.
Mwenge gari BMW akaonekana Wasowiso kakaa pale amejitutumua kwenye BMW ya Meja Kunta.
Walipiga sana show mikoa mbalimbali. Sasa aliambiwa baada ya kumaliza show za Mwenge miaka mitatu nyuma iliyopita, pesa itakayopatikana aongeze kidogo apewe gari.
Sasa ongeza wakati uongozi upo, kwa nini ongeze msanii?
Sasa si ndo makato ilikuwa hapo, ndo ugomvi kwa mkubwa sana.
Sasa sio ndo angempatia ili akate huko huko.
Kubwa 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 lipi?
Kubwa bwana, na alimtafuta msanii ambaye anaimba kama Meja Kunta.
Chudi.
Yaani Chudi, yuko wapi yule mtoto?
Chudi, hivi Chudi yuko wapi?
Maana baada kama nyimbo mbili tatu tunaona yule mdogo wangu naye.
Alitoa peleka gari yangu kituoni na Dulla Makabila.
Naye ukimwita msanii ana madai. Anadai tena, anadai Makers Gang. Bwana, huku na huku mitandaoni tumeona picha leo, tumeamka na picha ambazo kidogo sisi waambia kwetu zimestaajabisha.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa kwetu sisi hatukulipenda lile tukio.
Ndio kama wambea.
Waambia wa Dar es Salaam. Bwana Meja pamoja na Makers Gang wamekaa wanakula chakula pamoja. Sasa sijajua kama ni breakfast ama lunch.
Juma. Pamoja wote.
Pamoja.
Mbali na ugomvi wote ambao ulitokea hapa studio.
Pamoja, yani picha tumeziona leo asubuhi.
Mimi
Nimeona kupitia ukurasa wa Sowiso.
nakumbuka story yao ilikamata trending hapa YouTube.
Kabisa, Ugomvi mkubwa mpaka security kaja kuwatoa ndani.
Ugomvi ulikuwa mkubwa. Waliamlia humu ndani miaka mitatu nyuma.
Miaka mitatu la yani wamekaa.
Hapa hapa kwenye mashamsham.
Sasa hatujafahamu kama ujio wameenda kusuluhisha kwa kile ambacho, maana binadamu hamwezi kugombana ugomvi wa kudumu.
Ni kweli, ni kweli.
Lazima mtafika kipindi mtaongea tu, maisha yanakuja yanasonga.
Yaishe.
Kwa hiyo hatujafahamu kama wamerudiana kufanya kazi au wamerudi wapatane kama binadamu, wakionana wasalimiane.
Au picha tu za kawaida.
Na katika vitu vya haraka haraka nakumbuka katika memory yangu ya umbea na nukuu yangu, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Wasowiso, alifanya party pale Sinza Small Planet, na Meja Kunta alisimama, aliimba, alifanya bonge moja la show.
Ndio nakumbuka miezi miwili nyuma iliyopita.
Sasa ile ikani narudisha memory, nasema hawa wamepatana ama baada ya ile show imezalisha makubaliano ya wao kupatana na kukaa mezani kuanza tena kufanya kazi. Na kama je wanafanya kazi tena, zile purukushani hazitokuwepo tena.
Tena?
Wamekaa wa Meja, una mwanasheria ambaye yupo imara. Makers Gang, mna wanasheria ambao je, kama mnataka kurudi kufanya kazi mmekubaliana, hatutaki tena zile kelele.
Wana mwanasheria wako imara.
Basi tukaona hili tusiishie mitandaoni.
Ndio.
Uncle Mambi, super producer international handsome boy, aliamua kuinua simu yake ya mkononi na kuwatafuta wahusika ili kuwaletea habari ambayo ipo imekamilika.
Pro Max kabisa. Bwana, yote yangu.
Karibu Waso, ni umepiga story na Waso na Waso Wiso, karibu.
Tuondoke. Wasowiso wa kwanza kabisa.
Sisi ni familia, Uncle Mambi. Si umeona hata picha tumeandika familia.
Kwa hiyo yale yote yaliyopita, majigambo, majibizano ya mashamsham miaka mitatu iliyopita mmeyasahau.
Kusema kweli tuko sawa, yale hayapo tena, sisi ni familia. Familia kukwazana ipo na maisha yanaweza akaendelea, kwa sababu sisi ni familia.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee tena kuona utatu G Maker, Wasowiso pamoja na Meja Kunta mjini.
Kabisa, hii inaitwa K3 hiyo, K3 hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi hakutokuwa tena na majambo ya gari yangu mama sijui show yamekufa.
Haya, hamna shida tena, kila kitu kiko sawa. Kama familia tumekaa chini, kila kitu kiko proper, Uncle Mambi.
Kwa hiyo ni nani ambaye ameanza kumtafuta mwenzake baina yenu nyinyi watatu?
Hatuwezi kusema yani alomtafuta mwenzake, lakini sisi ni familia, tumekaa chini, tumeamua kufanya biashara. Ni biashara, Uncle.
Tunaona tukifanya biashara, biashara inaweza ikawa kubwa, kila mtu akapata manufaa, akaendesha maisha yake proper kabisa, anga kalimama. Je, sometimes binadamu wote wanapogombanaga bwana, maadui kuna watu wanakuwa wanafurahiaga. Kama sasa hivi kuna watu pia sura zao sio wanashindwa kwa kuziweka. Yani watu wanapendaga watu wagombanage tu.
Kweli.
Wakipatana
Watu wagombane tu wakipatana.
Uncle Mami.
Bana,
Okay, huyo alikuwa Wasoiso na amesema wao ni familia. Kicheko kimerudi tena kwenye familia, bashasha kama zote zimerudi tena, hatutaki kusikia kelele. Kwa akuishia hapo, kwa upande wake Meja Kunta pia tulimpigia simu.
Yeah. Ndio.
Amekiri kurudi tena kwenye uongozi wake wa zamani Makers Gang, na wamemaliza tofauti zao zote pande zote mbili.
Mwaka huu atadai gari tena?
Mimi bwana, nikwambie kitu Ankari Mambi.
Ndio.
Mimi napendaga vitu kwa ushahidi. Napendaga vitu viwe nginja nginja vimesimama imara. Sitaki tena kuona marumbano tena narudi tena kama zamani.
Yani kama tumemaliza tofauti tuweke pembeni.
Walimisiana wote wa pande zote mbili. Huyu alimisi Meja, Meja alimisi Makers Gang, na wamekubaliana wenyewe wawili kwa makubaliano yao wao wenyewe.
Ndio.
Sisi tumeshuhudia picha.
Mimi nataka ni kukatishe kidogo hapo.
Sisi
Kipindi cha nyuma hapa baba mtu pia alihusishwa kwenye haya masuala. Baba yake Meja Kunta.
babake Meja.
Je, kama sasa hivi ameamua kufanya biashara pamoja, je, vipengele vya mikataba yao vinazungumzaje? Maana ya
Sisi kama wanahabari na chombo ambacho cha habari ambacho kinafikisha ujumbe au salamu kwa watu wanaosikiliza, sisi kazi yetu ni kuripoti habari.
ndio. Ndio.
Ningependa na kuomba, nipo chini ya mimi hiki kitengo segment ya kwangu, ningependa nimuone Meja, ningependa nione Makers Gang hapa, ningependa pia nimuone kama ingependeza nimsikie ama kumuona babake na Meja Kunta akiwepo hapa kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi, ili klipu zibaki, watakapokuja kuzinguana tena tuwakumbushe na tuwatoe na bakora.
Sasa hilo linawezekana. Hilo linawezekana kwamba ilikuwa ni hivi, ilikuwa hilo linawezekana.
Si karudi
Kasharudi Makers Gang.
Kauli Makers Gang.
na tumsikilize Meja Kunta pia amezungumza.
Binadamu na sisi tumefanya vitu vingi nje na biashara, tunafanya vitu vingi, bado tulikuwa tuna vitu tunafanya, bado tunakutana kila siku, bado tunaendelea kushauriana, tunafanya muda mrefu tu, miaka 3 sasa, lakini almost vitu vingi ninavyofanya bado nilikuwa na share na wao. Kwa hiyo tuliona kwamba kama bado tunaendelea kushare, kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi, tuendelee na mambo mengine yaendelee. Kugombana kupo, watu wanagombana kama mke na mume, watu wanafanyaje, lakini sio vita hii Kalmambi.
Kwa hiyo mashabiki wa Meja Kunta wajiandae vipi baada ya kufanya balaa kubwa sana la Hasani? Hasani mtoto wa jirani, Hasani huyu huyu.
Wajiandae sana, wanajua, nafikiri haihitaji kujielezea, wanajua Makers ikitimia, ikiwa maana Makers ni Wasoiso, Chimeka na Meja, ikitimia inakuwa noma sana. Nafikiri tumekuwa role model wa watu wengi, Wasoiso amekuwa role model wa mameneja wengi, Chimeka ameinspire mabosi wengi kuinvest kwenye Singeli, na mimi nimeinspire wasanii wengi sana kupenda muziki wa Singeli. So I think unafikiri wewe unaelewa kinachoendelea ni nini.